Kwa ndugu zangu, leo jamii haiko tayari kabisa kulea mayatima, tunaona kama sio jukumu letu. Wengi tunawapeleka mayatima katika vituo vya yatima, lakini wallahi familia zina uwezo, zina nyumba, watu wana magari, wana kazi nzuri, lakini kwa sababu sio mtoto wetu, ni mtoto wa ndugu yetu aliyotangulia mbele ya haki, kuna vituo vimefunguliwa, pelekeni akalelewe kule. Subhanallah. Na ni makosa makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yatima ni baraka kama tulivyoona katika nyumba ya Halima Saadia. Ukimchukua ukikaa naye, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango ya baraka. Lakini imani imekuwa haipo kiasi cha kwamba tunaona kwamba hawa ni mzigo na tunawapeleka katika vituo vya yatima. Wengine tunaswali nao humu humu, lakini macho ya rahma hayawaoni. Mwaka jana msikitini hapa hapa tumeswali, vijana wanapenda sana kuja safu za mbele, wanafunzi. Kijana mmoja amekuja safu ya mbele anaswali, na kuna watu wako nyuma yake, lakini subhanallah, zile nguo alizokuwa amezivaa zilikuwa ni nguo ambazo ukiziangalia na kama una jicho la rahma, hata hiyo swala yako unaiswali unaweza kuwa unaswali huku ukilia. Mimi sikumuona, lakini kuna ndugu yetu alimuona, Mwenyezi Mungu amrehemu. Na baada ya kutoka yule kijana msikitini, akakuta kuna mtu anamsubiri na anampa maelekezo aje anione. Msikiti wetu huu nimeambiwa nikuone, kuna mtu anaitwa fulani fulani, mpigie simu. Kumpigia simu akasema muulize, kumuuliza yule kijana ni yatima. Akapata uniform, akapata viatu, akapata begi. Lakini wangapi wenye macho kama hayo? Sio lazima uende tu kituoni umpate kitoto kule, lakini hapa msikitini tunaswali na watu, wallahi ukiwaangalia kama ni watoto, unajua kabisa huyu mtoto kwa jinsi alivyovaa hivi hana baba. Hata kama anao basi ni maskini kweli kweli. Kwa nini usichukue mubadala hapa hapa ukamfuata ukaangalia anaishi wapi? Si lazima upitie kwenye taasisi, upitie kwa fanya linalokuhimiza wewe katika nafsi yako kwamba mimi nafuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alionihimiza katika masuala ya kuangalia mayatima. Katika musabaka wa Qur'an uliopita, binti mmoja akapanda kusoma Qur'an kule juu, wote tunaangalia Qur'an yake. Kuna dada mmoja wa Kiislamu anaangalia viatu vyake, mavazi yake, hijabu yake. Watu wanampa mabruku, amehifadhi vizuri. Yule dada analia kwa mavazi ya yule binti. Subhanallah, jicho la kuchunguza na kuangalia mayatima katika mujtama tunatakiwa tuwasaidie vipi. Na kutoka pale pale kawafuata watu wa musabaka, akawamuelezeni binti ametoka wapi, ana shida gani, niko tayari kumsaidia, akapewa kila kitu. Sasa hili ndio jicho ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam yajidka yatiman faawa, je, hajakukuta wewe yatima akakupa ulinzi? Fa amma yatima fala taqhar, ama ukimwona yatima basi usimteze nguvu, usimdhulumu, muangalie utamsaidia vipi. Kwa ndugu zangu, tukiwa tupo katika kuelezea historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni muhimu sana tukaangalia masuala yanayohusiana na yatima. Ziliposhuka aya hizi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 40, akamkumbuka mama yake Halima Saadia, akatuma watu wamtafute katika qaryatu Bani Saad. Wakamkuta mama amezeeka, maskini, wakamleta mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alivyomuona alilia sana. Bi Khadija radhiallahu anha aliingia tu kwenye boma lake akaswaga mbuzi 40 na ngamia moja iliyojazwa kila aina ya chakula. Mtume anakumbushwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na anakumbuka kwamba kuna mama alimnyonyesha miaka 40. Aya inashuka, anakumbuka kwamba yuko wapi mama yangu, wako wapi ndugu zangu, yuko wapi Shaima tulikuwa tunacheza naye. Anawatuma watu, wanamkuta katika hali kama ile, mama amezeeka na ni maskini. Lakini kwa ajili ya aya hii Mtume sallallahu Bi Khadija radhiallahu anha anatoa mbuzi 40 na ngamia ambayo imejazwa kila aina ya chakula. Na pale pale ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuita mama Umu Aiman, wakati ameshakuwa mwanamke mtu mzima, anamwambia kuanzia sasa hivi wewe uko huru. Na sio huru tu, akamuozesha kwa kijana yake aliyomlea anaitwa Zaid ibn Harith, na mtoto wa Zaid anaitwa Usama, alikuwa anaitwa Hubbi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Yani alimlea mtoto wa mama Umu Aiman kama alivyokuwa akiwalea Hasan na Hussein, na hadithi zinaelezea, unamkuta amempakata Usama upande huu, amempakata Hasan na Hussein upande wa pili. Na mpaka alivyokuwa kijana, ukitaka kitu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam unaambiwa muendee Usama.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hamkatalii kitu. Kijana mdogo wa Kiafrika Mtume anampenda kwa sababu anakumbuka fadhila ya mama Ummu Aiman aliyomlea kuanzia alivyokuwa mdogo mpaka amefikia katika wakati kama ule. Ndugu zangu Waislamu, kuna mafunzo mengi sana na tutaendelea kukumbushana inshallah katika hutuba zinazokuja kuhusiana na mambo mengi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hichi ambacho tunaangalia na tunazungumzia uzaliwa wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunajifunza daraja la kulea yatima, fadhila za kuunganisha undugu, watu kukumbuka fadhila walizofanyiana, kuwa na wafaa katika kufanyiana wema.